إِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَالَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ قُلُوبُهُم مُّنكِرَةٌ وَهُم مُّسْتَكْبِرُونَ.
Mungu wenu ni Mungu mmoja, lakini wasioiamini akhira nyoyo zao zinakataa nao wanajivuna.
لَا جَرَمَ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْتَكْبِرِينَ.
Hapana shaka kuwa hakika Mwenyezi Mungu anayajua wanayoyaficha na wanayoyatangaza. Kwa hakika yeye hawapendi wanaojivuna.
وَإِذَا قِيلَ لَهُم مَّاذَا أَنزَلَ رَبُّكُمْ قَالُوا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ.
Na wanapoambiwa kateremsha nini Mola wenu mlezi, husema hadithi za kubuni za watu wa kale.
لِيَحْمِلُوا أَوْزَارَهُمْ كَامِلَةً يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَمِنْ أَوْزَارِ الَّذِينَ يُضِلُّونَهُم بِغَيْرِ عِلْمٍ أَلَا سَاءَ مَا يَزِرُونَ.
Ili wabebe mizigo yao kwa ukamilifu siku ya kiyama na sehemu ya mizigo ya wale wanaowapoteza bila ya kujua. Angalia, ni maovu mno hayo wanayoyabeba.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na imekwisha wekwa wazi kwa kila dalili kwamba hakika Mungu wenu anayepasa mumwabudu peke yake ni Mungu mmoja ambaye hana mshirika wake. Na juu ya hayo wale wasioamini kufufuliwa na kuhesabiwa, nyoyo zao zinaukataa upweke wake, kiburi chao kinawazuia kufuata haki na kutii. Hapana shaka kwamba Mwenyezi Mungu anayajua wanayoyaficha na wanayoyatangaza, ikiwa ni itikadi au maneno au vitendo, naye atawahisabu kwa yote hayo na atawaadhibu kwa kiburi chao. Kwani hakika yeye subhanahu hawapendi wanaojivuna, hata hawataki kusikia haki na kuifuata. Na wakiulizwa hawa makafiri wanaojivuna, Mola wenu mlezi kamteremshia nini Muhammad? Wao hujibu kwa inda, hayo wanayodai kuwa Mwenyezi Mungu kamteremshia si chochote ila uzushi na upuuzi waliotunga watu wa zamani, naye akayanukulu na akawa anayakariri tu. Wanasema hayo ili wazuie watu wasimfuate mtume wa Mwenyezi Mungu. Na mwisho wa kuishia mambo yao ni kuwa wataadhibiwa siku ya kiyama kwa adhabu ya upotovu wao kwa ukamilifu, na adhabu ya baadhi ya watu waliokuwa wakiwahadaa na kuwadanganya mpaka wakapotea bila elimu wala kuchungua. Zingatia ewe mwenye kusikia, kwa huu uovu wa madhambi wanayofanya, vipi ukali wa adhabu watayopata.